Wewe umekuja kwa ajili ya kuja kwenye huduma eh? Ulisikiaje huduma hii?
Niliona YouTube watu wanafunguliwa, then toka nilivyoona siku ya kwanza nilijisikia tu kuwishwa kufika mahali hapa. Nilikuwa nawaza tu nitafika, nitafika, nitafika. Ila hali ya uchumi ni ngumu, maisha ni magumu kusema kweli. Hadi nimefika hapa ni neema tu ya Mungu amenifikisha hapa nilipo.
Nitakuuliza swali moja tu, unaishi na nani?
Naishi yani na mwanaume.
Naona umeshaanza kuongea we mwenyewe. Maana umeongea kwa pause, naishi na mwanaume. Sasa endelea kuongea, ehe.
Naishi na mwanaume, ila mwanaume huyu ni amenizidi umri sana tena. Tena sana.
Wacha tena sana. Kwa nini umeamua kutaja kwamba amekuzidi umri?
Kwa sababu yani ni maisha yangu ya nyuma nimeishi na vijana wengi. Yaani hata wewe mwenyewe ukianza kuhesabu baba wewe unajua ni wengi.
Si ndio na yani bora huyu amekuwa mkweli huyu. Kaongea kila kitu kabla sijakileta hapa. Kabla sijakileta hapa. Ehe. Kwa hiyo vijana wakafanya.
Baba ni wengi sana, lakini hakuna yeyote yule anayenisaidia chochote. Hata katikati ya maisha yangu hakuna. Kuna nileza naye mtoto nikazika hapo Moshi, yani Marangu. Siku ya siku tu akaja akaniambia sikuhitaji, tuachane. Tukaachana.
Na huyo mzee wako?
Huyo mzee ni amekuja tu from nowhere akaniambia kwamba nataka nikusaidie. Sasa ukiangalia na maisha jinsi yalivyo magumu, kila ninachokifanya hakiendi, nafanya kazi ya saluni haiendi, na dalizi mashuka toka nimefungua ofisi hakuna kinachoendelea. Yaani maisha yangu ni kwamba hayaendi kokote. Ndio nikakubali. Aliponiambia kwamba
Ndio hapo si nitaka uje hapo. Maanake nilikuwa nawaza hivi swali langu umejibu. Unasema ndio ukakubali.
aliponiambia nitakusaidia nikakubali. Lakini katika kukubali kwangu, yani moyo wangu kusema kweli, yani unajua kukubali moyo haupo tayari. Nakubali kwamba nitafanyaje tu maisha haya, anisaidie.
Kwa hiyo ukishafaulu unaachana naye.
Na achana naye.
Sasa we uliona kupitia YouTube.
Ndio.
Sasa unajua na yeye anaweza akakuangalia kupitia YouTube.
Ni sawa.
Uogope atakwenda kuacha kusaidia.
Siogopi kwa sababu ninaye Yesu, ninaye Baba.
Kweli.
Peke yake ndio atakayeweza kunisaidia. Na Mungu ndiye amenionyesha wewe nabii.
Sasa
Natoka aliponionyesha kuwa wewe Baba upo na utanisaidia, na nikawa na moyo wa kuja kufika. Nimefika, sina chochote, yani sina hela ya kutumia. Kama leo sijui hata nitaishije. Na sina hela ya kulipa nini guest, sina hela ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo atakayejua atanirudisha vipi nyumbani. Ila kikubwa kwamba nimefika hapa, nimekuona, mimi nashukuru, moyo wangu umekuwa na amani.
Ulimuaga huyo mzee wakati unakuja huko?
Ndiyo.
Akasemaje?
Kwanza nilikuwa kama nazingizia tumbo linaniuma. Lakini nikazingizia ile tumbo linaniuma, akaja kwanza akaondoka, akanitumia nanili. Akanipigia simu. Akaniambia jiandae kesho uende Dar es Salaam kwa mamako ukafie huko. Nikamwambia sawa, mimi sijapinga. Ila kwa sababu pale nilikuwa na moyo kwamba mimi nikitoka hapa naenda moja kwa moja Arusha. Nikamwambia sawa. Nikajiandaa. Usiku alipokuja akaniambia umeshajiandaa? Nimeshakwambia ukafie kwa mamako. Mimi usije ukaniletea matatizo, yeye ni afisa usalama Newala. Basi nikamwambia sawa, sijapinga mimi. Au kwa sababu wewe unajiona kwamba ni mzima, ndio maneno niliyomwambia. Unajiona wewe ni mzima sana, kwa hiyo mwenzio akiumwa.
Bas, usituambie ugomvi wenu, maneno mengi mliobadilishana.
Amina.
Sasa ngoja niongee kitu, ngoja nizungumze kitu, sawa? Ngoja nikwambie kitu. Ulipata kujua kwa nini hujaweza kufanikiwa chochote mpaka sasa? Una miaka mingapi?
Mwezi wa 6 natimiza miaka 27.
Kwa hiyo katika lile jangwa umebakisha umejua kwa nini hujafaulu maisha mpaka sasa? Umejua sababu?
Hapana.
Hujajua. Jamani, niwaambie sasa huyu, mnajua katika mahusiano kuna kitu ambacho kilimkuta huyu. Na kitu kilichomkuta ni zile roho ambazo zinamrudisha mtu nyuma, zinazopandikizwa kutoka kwa mtu mwingine kuja kwa mtu mwingine. Katika watu waliokuwa na wewe, kuna mmoja ambaye alikuwa na maagizo ya kuwa na wewe kwa kutokana na mganga wa kienyeji. Hayo ni maagizo ya mganga wa kienyeji. Na alipokuwa na wewe alichukua nyota yako na kila kitu chako. Kwa hiyo hakuna kitu chako kinaweza, hakuna kitu ungeweza kufanya kiweze kufanikiwa. Ni kwa sababu nyota ilichukuliwa, nyota yako.
Amina.
Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya, tena hata jina lako bado liko kwa mganga wa kienyeji. Naliona katika ulimwengu wa roho, bado limeandikwa, liko pale, halijaweza kutoka pale. Kwa hiyo natakiwa nikutamkie wewe nyota yako irudi kwenye maisha yako,
Amina baba.
ili maisha yako yaende vizuri.
Amina baba.
Jamani, huyu umri wake bado mdogo. Hayo mateso aliyopitia ni mengi mno. Ye mwenyewe ameongea wazi, amesema wanaume vijana wengi. Sasa kama ameshafikia hiyo level, ina maana lazima aone kwamba hata future yake haipo. Natamka ile nyota yako ilipokuwa imefichwa irudi juu yako kuanzia tarehe ya leo. Ile laana ya kutumwa kutoka kwa waganga wa kienyeji kuja kuchukua nyota yako na ifuta kwenye maisha yako na kutakasa kabisa na kutamkia kufunguka na kuwa na hatua mpya kuanzia sasa, uweze kuiona future yako kutokea leo na kutamkia kuiona future yako tangu sasa. Uko huru. Kwa hiyo umefunguka sasa. Na una hela sasa. Nitakusaidia shilingi 100,000.
Nauli hadi Mtwara niwe na 70,000.
Alafu na
Nilikuwa natamani nikaone kaburi la mwanangu. Naomba unipe kibali baba.
Moshi. Yule kijana kule si alikuambia usiende?
Yeye aliniambia, nilimuuliza umeenda? Akaniambia sijawahi kwenda, ila nilimtuma mtu akaliangalie, hajaliona. Basi sijaongea naye kitu chochote.
Unamwahidi Mungu nini sasa? Maana wewe unaweza kwenda huko ukaenda kufungiwa tena minani mingine, mizigo mingine. 160,000.
Asante baba. Asante baba, nakushukuru sana.
Umefunguka tangu leo.
Nashukuru baba.
Umefunguka kabisa kabisa kabisa.
Nashukuru sana baba.
Amen.
Naamini nitarudi.
Utarudi kabisa na ushuhuda mkubwa.
Amina baba.
Utarudi kabisa na ushuhuda mkubwa.